Unashindwa. Yaani unajua sometimes hata kumtetea Doumbia unaonekana unachuma dhambi. Umenielewa? Unaweza ukajikuta mwisho wa siku nikianza kusema Doumbia ni mchezaji sio mzuri, anafaa Simba wao wavumilivu, wanaweza kaniunganisha kwenye dhambi na yule aliyehusika kumsajili Doumbia. Na mwisho wa siku nikajikuta nafika mbinguni nachomwa moto.
Kwani msajili Doumbia ana dhambi?
Wewe unafikiri yule pale hata aungame vipi? Haji kusamehewa.
Kwa nini sasa?
Aliyemsajili Doumbia ndani ya Simba hata aende kuungama kwa askofu gani, hata kwa papa, ile dhambi haiwezi kuisha.
Kwani dhambi imefanyika jamani?
Ah, we yule Doumbia, ngoja kwanza. Kama kweli ni mchezaji ambaye kafunga magoli 17, sio katoa assist sio 4 huko kwake. Umenielewa? Leo hii hapa kweli angeshindwa kutoa hata assist moja.
Kwa unaonaje wewe?
Hata kufunga goli la offside angeshindwa. Funga basi hata goli la offside. Tuseme labda kisaka uchawi kimekuonea.
Labda una kitu
Piga basi hata shoot on target. Doumbia niambie toka amefika. Shoot on target ipi aliyopiga?
miamba
Miamba gani?
ngwe
Wapi?
kwenye mechi.
Sijaiona.
Kwa unaonaje?
Ngoja kwanza. Labda hiyo Azam aliamua kuchezesha nani screen. Hivi leo hii umewekewa Doumbia pale, umewekewa mtego wa panya, unachukua kipi?
Doumbia?
Ndio wewe utakuwa kama kiongozi yule wa Simba. Nani huyo mtu aliyehusika kumleta Doumbia Simba?
Wewe unataka nani? Kwa hiyo Uchebe unataka kuniambia kwamba ukiekewa hapa mtego wa panya na hapa Doumbia, una klabu yako, unachukua nini?
Mimi bora nichukue mtego wa panya. Kiukweli hata wana Simba wenyewe wakiwekewa mtego wa panya na Doumbia watachukua mtego wa panya, kwa sababu Doumbia hata ukimpa kazi ya kuua panya ndani ya nyumba yako hawezi.
Sema ndani ya klabu.
Hata ndani ya klabu hawezi. Umenielewa? Wewe sasa hivi unaonekana mpaka Doumbia anatuzalilisha wanaume. Yaani ukikaa na mwanamke afu hujamtongoza unaonekana Doumbia.
Unakaa Doumbia.
Unaonekana Doumbia. Wewe na goli hoi. Umenielewa?
Na kitu.
Yaani umeletewa nyama iko mdomoni mwako kuitafuna hoi. Sasa wewe unaonekana mwanaume wa maana wewe.
Kwa hiyo uchukue
Mtego wa panya na Doumbia, bora nichukue mtego wa panya kuliko Doumbia.
Doumbia atakusaidia kwenye klabu yako.
Anasaidia nini? Tumeona hapa. Umenielewa? Sasa yule haya panya ameingia ndani.
Sasa mtego
Sasa ataenda kumuita nani? Ataenda kumuita hata mwanamke nje. Njoo kuna panya ameingia ndani. Huyo ni mchezaji sasa.
sio mchezaji.
Huyo ni mwanaume.
Sio mchezaji.
Yule sio mpambanaji.
Okay.
Pale Doumbia bwana hamna kitu bwana, tusidanganyane. Umenielewa? Kuna vitu vingine vya kusema kwamba wewe bwana, huyu afadhali. Hata kama nitaonekana sijui labda kama namtukana, lakini ukweli lazima aambiwe. Na hawa wana Simba, naamini haya maneno yangu yanafly ninavyowaambia, kwa sababu Simba tunahitaji ikiwa bora. Tunavyoifunga Simba tuifunge ikiwa kwenye kiwango. Sio kama hivi sasa hivi wanatuletea akina Doumbia hao. Umenielewa? Akina Doumbia unategemea wana ushindani gani na Yanga? Yanga inapita Shalulile na Selemani Mwalimu na ina Sheikh Tule. Wewe unatuletea Doumbia. Kweli? Ndio mshambuliaji. Haya, huku nyuma kwenye safu ya ubeki. Umenielewa? Tuna Mwamnyeto, tuna Baka, tuna Shadrack Kiboka na Yao Tola Kwasi. Haya, huyo Doumbia anapita kwa nani hapa?
Kwa hiyo mtego wa panya unakusaidia kitu gani?
Utanasa hata panya mblo. Kupunguza panya ndani mwako.
Ila Doumbia.
Doumbia anakusaidia nini? Hata ukiwekewa panya ameingia ndani ya nyumba, usije ukategemea Doumbia anaweza akawa msaada. Hayo ni matatizo mengine. Umenielewa? Kwa hiyo lazima tuzungumze in reality, kwa sababu ndugu zetu tunaona wale wanaopitia sio ya halisia.
Sawa sawa sawa.
Umenielewa? Yule mchezaji kama amesajiliwa na msemaji, is okay, abakie kwa msemaji. Lakini kama ni mchezaji aliyesajiliwa na viongozi, hapana, Simba, viongozi wa Simba hawezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo unamuona Doumbia akisajiliwa na nani?
Yule ni mchezaji wa msemaji pale kwenye ile club.
Kwa Ahmed Ally kajitoa kasajili mchezaji.
Kasajili, kila mtu pale sana anapeleka chake, si asilimia tu.
Kuchangia klabu.
Yaani unajua ipo hivi. Ile bwana limekuwa kama shamba la bibi. Umenielewa? Wewe uliyemleta mpiganie apate namba. Umenielewa? Kwa the way anavyocheza ndio anavyopata pesa. Kwa ile pesa akipata mnagawana. Maisha yanaendelea. Lakini huku Yanga mchezaji akija kama mwanachama, umenielewa? Lazima apambanie hisa zikae sawa.
Kwa ni mchezaji wa Ahmed Ally.
Yule mchezaji wa Ahmed Ally. Wewe ukasema yule mchezaji nani? Hebu tuambizane hapa labda. Yule mchezaji ameletwa na Magori. Kwamba Magori amemleta Doumbia. Yule mchezaji ameletwa na Mo. Mo ndo amemleta Doumbia. Yule mchezaji akamleta Mangungu kweli?
Haya, tukubaliane leo yule Doumbia ameletwa na nani? Yule wachezaji viongozi wa Simba mwingine nani?
Jeruti.
Jeruti anaweza kumleta Doumbia?
Sasa na alomleta ndo
Ah, huyo atakuwa msemaji naye.
Medali katia pesa pale.
Kati ya pesa kwamba bwanangu ngoja nikupambanie huku niokote chochote kitu, anamuumbua.
Vipi?
Sasa hivi anamuumbua. Sio umeona anayemtetea pale Simba nani yule mchezaji? Ngoja kwanza.
Hey.
Wakina K Mziwanda amemkataa Kisugu, kina nani nani wote wamemkataa. Nani anayemtetea yule mchezaji? Yule Doumbia nani anayemtetea?
Semaji. Semaji.
Sasa si mchezaji wa nani huyo?
Kwa Simba. Kwa Simba.
Simba haiwezi kumsajili mchezaji kama yule.
Kwa Ahmed Ally.
Umenielewa? Ndio maana kwamba ipo hivi, kuna wachezaji wanaletwa na Mo, kuna wachezaji wanaletwa na Jeruti, kuna wachezaji wanaletwa na kina Magoli, kuna wachezaji na nani sasa hivi akapata nafasi ya kuleta mchezaji kamleta Doumbia.
Ona
Haya, sasa hivi kimekuja kisaka uchawi, umeona kinavyoambua?
kadi nyekundu nje nje.
Ngoja kwanza. Kuna refa kwamba ambapo Simba kwamba amefanya tukio, umenielewa? Kwa mfano ule uduchu alofanya ule. Refa alitoa straight pale pale. Simbaka nani benchi la ufundi wakamuita, bwana nenda kaangalie.
Chungulia.
Alivyoenda kuangalia nini kilitokea?
Kaja kutoa.
Nyekundu. Ukaja ule ujabali sijui. Ule ujabali. Ukifanya hivi ni ujabali.
Kaonesha ujabari wake.
Umenielewa?
Okay?
Tulienda kutumia nini?
FVS.
Kisaka uchawi sema.
Kisa kwa uchawi.
Kisaka uchawi.
Kisa kwa uchawi, okay?
Umenielewa? Kikaenda kukumfanyaje?
Kuchungulia red card.
Ikatoka nini? Aya, tunakuja
Mligo.
ule umligo. Umenielewa?
Ndio.
Baada zipita dakika ngapi? Zaidi ya 5. Mpaka naweza kawa dakika 6 hivi. Tukio lina wanataka kunufaika nalo, wanamkumbusha rudi kule kwanza. Kuna tukio lilifanyika.
Kaenda
Kwenda kuangalia kisaka uchawi kikamnasa.
red card.
Red card. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo bila kisaka uchawi Simba walikuwa hawana kadi nyekundu.
Kwa hiyo kuniambia kwamba Simba FVS imeitwa kwa ajili ya kukomesha madudu ambayo yanafanyika kwenye nini yetu sawa sawa kwa upande wa Simba.
Sema kisaka uchawi.
Kisa kwa uchawi kimeitwa kwa sababu ya Simba.
Yes. Tulitaka kubaini nani mharibifu wa ligi.
Kwa hiyo Simba ndio mharibifu wa ligi.
Yes. Na hapa ndo amejidhihirisha. JKT amecheza mechi 3.
Ndio.
Amepewa kadi nyekundu.
Hapana.
Amepewa kadi nyekundu.
Hapana.
Kisaka uchawi JKT hawatumii.
Wanatumia.
Kwenye mechi za JKT hakitumiki.
Kinatumika.
Geita Gold ana kadi nyekundu.
Hapana.
Na ameongoza kufunga magoli mengi kuliko Simba.
Hapana.
Umenielewa?
Ndio.
Geita Gold hakuna kisaka uchawi.
Kipo.
Kwenye mechi zao hakitumiki.
Kinatumika.
Kagera Sugar ana kadi nyekundu.
Hana.
Kwenye mechi zake kisaka uchawi hakitumiki.
Kinatumika.
Kwa nini Simba tu?
Kwa nini?
Wewe ushituki tu.
Wewe unaonaje?
Wewe ushituki?
Wewe ushastuka?
Kwa hiyo tumeshajua mazoea hujenga nini? Tabia. Walijisahau tabia za msimu uliopita wanazileta msimu huu. Na shida ya Simba mpaka wanapata mateso yote haya, wamesajili wachezaji wa ndondo.
Kwa sababu ya Simba, si kwa sababu
Wamesajili wachezaji wa ndondo.
shida wanaipata Simba sasa hivi.
Wamesajili wachezaji wa ndondo. Wachezaji wa ndondo unategemea wacheze ligi na mbele ya kisaka uchawi wanapata matokeo, hawatafanya hayo, hawatakamatwa.
Kwa kina Jabari wote.
Ndondo.
Ndio maana
Ngoja kwanza. Jabari leo hii unampeleka Geita Gold, Geita Gold watamwanzisha.
ataanza.
Ngoja kwanza. Geita Gold ambaye imeshinda goli 6 dhidi ya Kagera.
Mtu wa kazi yule.
Ngoja kwanza. Jabari mimi nakwambia aende Geita Gold apati namba na aanzi.
Ndio ndo.
Ndondo hiyo. Umenielewa? Haanzi. Wewe unafikiri, ngoja kwanza. Geita Gold walikuwa sana kumchukua hata nani? Doumbia huyo. Sasa leo wanachilwa. Wahangaike na Doumbia. Ndio ujue kwamba Geita Gold wanauelewa mkubwa kwenye mpira kuliko Simba.
Kwa shida sio FVS, shida ni wachezaji waliosajiliwa World Cup.
Shida wachezaji waliochukua ni wa Ndondo Cup.
Sio FVS.
Kile kisaka uchawi kimekuja tu kutimiza majukumu yake, kuwaumbua watu.
Basi.
Umenielewa?